Kocha mkuu wa Simba Sports Club Robertinho hayupo nchini Tanzania, na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa kutoka katika uongozi wa Simba Sports Club kwamba kocha huyo ameondoka nchini kwa ajili ya kwenda nyumbani kwao Brazil kwa ajili ya kusovu matatizo ya kifamilia ambayo alipokea taarifa na kumlazimu kuweza kufika kwa wakati nyumbani kwao kwa ajili ya kuweza kusovu matatizo hayo. Lakini imekuwa ni tofauti na mapokezi mengi kwa wadau wa soka ambao wamekuwa wakitafsiri kwamba kocha huyu ameweza kuondoka hapa nchini kutokana na zile taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kwa wadau wa soka kumind kile ambacho alikifanya katika mchezo dhidi ya Mbeya City kumtoa Clatous Chota Chama. Lakini Mangungu ameweza kuitolea ufafanuzi kwamba kocha kwa mujibu wa klabu ya soka ya Simba na uongozi kutoka klabuni hapo ni kwamba kaondoka kwa ajili ya matatizo ya kifamilia. Haijalishi hao wanaozungumza kwamba inakuwaje matatizo ya kifamilia yatokee hivi baada ya hizi taarifa kuwa zinasambaa sana. Anasema kwamba matatizo ya kifamilia hayana taarifa, au matatizo yanapokuja kwako mara nyingi huwa hayana taarifa. Kwa hiyo kama wao wanaona labda matatizo yangempa taarifa kocha huyo, basi labda ingekuwa ni vyema kwao, lakini taarifa rasmi ni kwamba kocha huyo kaondoka kikosini hapo kwa kutoa taarifa kwamba amepata matatizo ya kifamilia, na uongozi umeweza kutoa taarifa kwamba aweze kwenda kumpa ruhusa hiyo. Hii taarifa ambayo inaendelea kuhusu Chama, hayo ni mambo ambayo wao wanayatunga kichwani mwao na midomoni mwao kuyatafsiri kwamba kocha ameondoka baada ya kuona wengi wanazungumza kwamba alimtoa Clatous Chama kwenye mchezo ule dhidi ya Mbeya City. Pia ameweza kuzungumza Mangungu kwamba kocha huyo atarejea nchini Tanzania baada ya siku 6. Kaomba ruhusa ya siku 6 tu kuondoka kikosini na atarejea na kuendelea na majukumu yake. Kwa hiyo Robertinho bado ni kocha mkuu wa Simba na hakuna chochote ambacho kinaendelea baina ya uongozi wa Simba na kocha huyo, ila ni taarifa tu kwamba amepatwa matatizo ya kifamilia. Lakini Robertinho atarejea nchini Tanzania Januari 31. Kwa namna hiyo ataukosa mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup ambapo watakuwa wanacheza Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union, na kikosi cha Simba kwa wakati huo kitakuwa kiko chini ya kocha Juma Mgunda ambaye ni kocha msaidizi wa kikosi hicho cha Simba, ambaye ameweza kukaa nacho kikosi hicho kwa muda kwa ajili ya kukifua na kimeweza kupata matokeo mazuri paka pale ambapo kilipofika katika michuano kadhaa ya ligi kuu Tanzania bara na paka pale ambapo Simba Sports Club waliamua kuja kumtambulisha Robertinho. Kwa hiyo wengi ambao wana taarifa ambazo zinaendelea kuhusu kocha kuondoka kwamba ni sababu za kumtoa Chama au sababu za kubagua wachezaji, hizo ni taarifa ambazo wao wanazitaka. Lakini kwa mujibu wa taarifa kutoka katika klabu ya soka ya Simba ni kwamba kocha huyo amepatwa na matatizo ya kifamilia na imemlazimu haraka zaidi kuweza kurejea nyumbani kwao kwa ajili ya kusovu matatizo hayo. Hiyo ni taarifa kutoka kwa Mangungu. Maoni yako ni yapi juu ya hicho ambacho alikizungumza yeye kuhusiana na kocha Robertinho kuondoka nchini Tanzania kuelekea nyumbani kwao kwa ajili ya kusovu matatizo, na hiki ambacho kinaendelea kwamba kocha huyo kaondoka baada ya kusambaa kwa taarifa kuwa amekuwa akibagua wachezaji na kuwatoa baadhi ya wachezaji ambao ni pendwa katika kikosi cha Simba. Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo.